Wa kinyesi unaitwa uchawi wa kinyesi. Unarudi na pembe lako unafukia hapa, kwa kile kinyesi kinawekwa ndani ya pembe, ni pembe refu hivi, alafu unafukia hapa. Kwa hiyo nzi wanapenda mavi, na kuna vitu wanaanza kukueleza. Kuna masharti unapewa, unaweza ukapewa masharti ya mwanamke kwamba hakikisha kabla ya ibada unaana wanawake. Na usishangae watumishi, huyu mtumishi malaya kweli. Sio malaya, ni agano lako ikapewa kwamba lala na wanawake. Kwa sababu mtumishi wa Mungu wa kweli huwezi kulala na wanawake ovyo, kila mwanamke unalala naye. Hamna kitu kama hiko. Ukilala na mwanamke kama mtumishi wa Mungu, huduma inayumba. Ujue hiyo ni huduma ya Mungu. Yaani ukiona mtumishi analala na mwanamke kanisani, afu huduma inayumba, huyo ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Ukiona mtumishi wa Mungu analala na wanawake ovyo, ana wanawake.